Ubatizo wa kweli ni upi? Ubatizo wa kweli tunataka tuuzungumzie leo. Kila mtu anatetea ubatizo anaojua yeye, lakini mimi nataka nikusaidie wewe ambaye una kiu ya kwenda mbinguni. Ubatizo wa kweli ni upi? Pastor Nyundo, Mungu ameniweka kusema kweli ili niweze kuwasaidia watu kadha wa kadha. Biblia inaeleza, inajichambua vizuri kabisa juu ya habari ya ubatizo vizuri kabisa. Nami nitakupa maneno ya Mungu yanayothibitisha habari ya ubatizo wa maji ambao ninataka niuzungumzie, ubatizo wa maji mengi. Kwanza unatakiwa ujue kwamba ubatizo wa maji mengi, mwanzilishi wa huu ubatizo ni Mungu. Maono haya alikuwa nayo Mungu, na alipochukua haya maono akayadumbukiza ndani ya Yohana Mbatizaji. Alipodumbukiza ndani ya Yohana Mbatizaji, ndio mtu wa kwanza au ndio mtumishi wa kwanza kubatiza kwa maji, kubatiza kwa maji mengi, Yohana Mbatizaji. Sasa Yesu anakuja kutoka mbinguni kupitia uzao wa Bikira Maria, anakuja kuthibitisha ule ubatizo wa Yesu wa baba yake, yani Mungu, kwamba huu ubatizo anaobatiza Yohana ni sahihi. Ni sahihi huu ubatizo. Watu wote wanatakiwa kupita njia hii. Yesu anasema mimi ndiye njia na uzima. Yoyote anayetaka kwenda mbinguni hawezi kupita kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Maanake mimi kama Yesu nimebatizwa kwenye ubatizo wa maji mengi. Hakuna mtu mwingine anaweza kaenda mbinguni pasipo kubatizwa. Na Biblia inaeleza kwamba pasipo kuitimiza haki yote ya Mungu ni vigumu kuurithi ufalme wa mbinguni, ni vigumu kuingia ufalme wa mbinguni. Sasa mtu wa Mungu, ninakupenda, ninakupa elimu hii bure kabisa na ninakuombea neema kubwa ya Mungu. Hebu tusome kitabu hiki, utanielewa vizuri kwamba ubatizo ni muhimu. Mathayo 3 ule mstari wa 5 tutaanza hapo na utatusaidia, utanisaidia sikio lako kulisikia. Anasema ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Aliwabatiza Yordani, mtu wa Mungu aliwabatiza Yordani. Yordani ni mto. Yordani sio kijiko. Yordani sio kikombe. Yordani sio birika fulani. Yordani sio jagi. Anasema aliwabatiza Yordani. Ndipo ambapo hata Yesu mwana wa Mungu alibatizwa hapo, kuthibitisha ubatizo wa baba yake kwamba wanangu, njia ya kweli ni hii. Mtu wa Mungu, ubatizo wa kweli, ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Nitakuja kuelezea habari ya ubatizo wa maji kidogo. Alianzisha nani? Ubatizo wa maji kidogo haupo kwenye Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, haujaandikwa kabisa. Lakini ubatizo wa maji mengi umeandikwa mara kadha wa kadha, tena maji mengi, maji tele. Watu wanasema maji ni maji. No, maji mengi. Mto, batizeni kwenye mto. Mahali unaweza kujitetea, mahali pengine hapana mto. No, tengenezeni turubai, jazeni maji hapo, watu waingizwe kwenye maji mengi, wadumbukize, wazame. Ishara ni kuzama, haijalishi ni kwenye pipa au kwenye nini au kwenye jaba, ni kuzama. Mtu wa Mungu, nitakuja sio muda mrefu niwaeleze habari ya ubatizo wa maji kidogo. Ni nani mwanzilishi alianzisha ubatizo wa maji kidogo? Mungu wa mbinguni akubariki sana. My name is Pastor Nyundo. Endelea kusubscribe na kulike na comment. God bless you, familia, na Mungu akubariki. Amen.